Naomba uniambie ukweli. Kwa nini ulisingizia hii mimba?
Kwanza unapata wapi ujasiri wa kumpiga mtoto? Au unamwonea wivu? Kwa sababu ni ajabu mama miaka 10 kwenye ndoa, hata dalili tu ya kusema kwamba leo kitakuja kichefuchefu hata cha bahati mbaya hakuna.
Kimya changu ni wimbo wa roho usiosikika.
Kuanzia leo mimi na wewe urafiki basi, kwa sababu naona unaanza kuvuka mipaka sasa. Sawa, wewe dini na mama Nyangeta wako na mimi niachie mpenzi wangu. Hujui tumekutania wapi mimi na yule. Sawa eh?
Sawa. Kuanzia huu muda tunaozungumza mimi na wewe sio marafiki tena. Fanya mambo yako nifanye mambo yangu, tukutane ofisini tu, ila tukiwa mtaani unijui sikujui. Ulitaka nisimtongoze demu wako na wakati wewe umenitongozea mke wangu. Yaani tukitoka hapa ukiniona nione kama komeo la mlango bila kufuli. Ukinisogelea vita ni vita mura, nitakuchinja hata kisu. Raundi ile ilikuwa ni ya Mwanji, lakini raundi hii nimetembea na vumbi kichwani. Urafiki wa mimi na wewe, fanya mambo yako nifanye mambo yangu.
Kimya changu ni wimbo wa roho usiosikika, la nahisi violini na tomio.
Bila shaka hizi taarifa nilizozisikia zina ukweli ndani yake kuwa Sesi ni mjamzito. Halafu ni bora tu ningesikia kwamba Sesi ni mjamzito tu, ni afadhali. Sawa, mtoto ameshakosea, lakini sio kwa yale unayomfanyia. Haipaswi umfanyie hivyo. Kwa nini ukawa hauna huruma? Yaani kila siku wewe mtoto ni vipigo vipigo na yeye, kwa nini eh? Hauko kwa sio damu yako ile, na ukae ukijua kwamba yule Sesi ni damu yetu. Unalielewa? Mimi kama shangazi yake siwezi nikalifumbia macho hili swala, kwa sababu yule mtoto ni wa kaka yangu. Kwanza yaani unashindwa kuelewa kwa nini unakuwa una roho ya hivyo, yaani roho ya kinyama. Sawa, mtoto ameshakosea, unapaswa mkalishe chini, umwelekeze vitu vya msingi kuliko ni kuwa unampiga. Haya, ukimpiga ndo inasaidia kitu hmm? Naomba unisikilize kwa makini, na endapo utaendelea hizo tabia zako za ajabu, usiniangalie mwonekano wa nje, ila nina roho mbaya zaidi ya hata huo mwonekano na.
Nyamaza! Hivi wewe umepataje ujasiri wa kuzungumza yoyote humu ndani mwangu eh? Hicho kichwa chako hicho kina akili? Eti umejifikiria ulivyoanza kuzungumza kwamba unazungumza nini humu ndani?
Sesi, ni kwa nini uliamua kumsingizia mdogo wangu ndiye aliyekupa mimba? Hali ya kuwa unajua sio yeye.
Ni kweli da Mariamu, inasemekana kuwa Bravo ndiye aliyenipa mimba. Ndio maana nilipoona maskari niliwaambia kuwa wamwachie Bravo. Kama wataki kumwachia basi wanifunge na mimi.
Sasa hebu niambie, kwa nini uliamua kumtaja mdogo wangu hali ya kuwa unajua sio yeye? Ni vitu vya uongo. Sasa hivi sijui anaishi wapi, analala wapi, kutwa nzima namuwaza yeye, namfikiria yeye, usiku silali, kisa mpuuzi we mmoja.
Nahisi atakuwa ni baba, maana alishawahi kutukuta mimi na Bravo tumesimama na alikasirika sana, ila sina uhakika. Lakini naomba unisamehe sana, mimi sihusiki katika hilo kumtaja mdogo wako. Alafu walivyomkamata Bravo aliwatoroka, labda pengine mimi nikajua yuko hapa, ndio maana nilikuwa nimekuja kumuona.
Sasa nisikilize, kama kuna kitu chochote kitamkuta mdogo wangu Sesi, sitakusamehe wewe na familia yako.
Dada, nakuheshimu, Sijui unanielewa? Ninakuheshimu. Miaka yote hiyo nimekaa na sisi humu ndani, sikuwahi kuona mtu hata mmoja anakuja hata kumsalimia huyo mtoto humu ndani. Eti leo yanatokea matatizo, nyie ndio mmekuwa wazazi wazuri sana, si ndio? Mimi tena nakosea? Eh? Kumkanya Sesi mimi namtesa leo, si ndio?
Oh.
Usinikumbushe machungu tafadhali. Sawa? Usinikumbushe nyuma.
Vizuri. Sasa naomba unisikilize. Tena unisikilize kwa makini. Labda nikukumbushe kitu kimoja. Zaa toi lako ambalo utalipiga. Tena sio kulipiga tu. Piga, garagaza, ua, ikiwezekana nyonga kabisa. Na sio mtoto wangu mie, Sesi. Kwanza unapata wapi ujasiri wa kumpiga mtoto? Au unamwonea wivu? Kwa sababu ni ajabu, mama miaka 10 kwenye ndoa, hata dalili tu ya kusema kwamba leo kitakuja kichefuchefu hata cha bahati mbaya hakuna. Sasa wewe tulia tu, ule mjukuu. Kwanza ushukuru Mungu amekufutia aibu.
Vizuri sana. Kama unajitambua, ninakuomba tu unapotoa hiyo miguu yako humu ndani, nisije nikakuona tena umekanyaga humu ndani. Na nataka nikuambie kwamba mimi kumkanya Sesi nitaendelea leo mpaka mwisho wake. Salama yake amtaje mwanaume aliyompa huyo ujauzito. Sawa? Mimi ndo nayemlea. Kwa hiyo mambo mengine yote yanayoendelea humu ndani wewe hayakuhusu. Toka.
Sawa, nitakaa mbali. Tena nitakaa mbali na wewe. Ila sio damu yangu Sesi. Halafu kitu kingine, hili tumbo lako hili zaa wako. Nenda mwana kwenda.
Mungu wangu.
Unataka kusema kuwa wewe ni shangazi yangu? Kwa hiyo unamaanisha kuwa wewe ni dada yake na babangu chini ya pua?
Hapana Sesi. Mi sio dada yake na chini ya pua. Ni dada yake na baba yako ambaye baba yako mzazi. Ila pole sana mtoto wangu kwa yote unayoyapitia. Nimepata habari zote zilizokukuta na yanayoendelea. Ila kwa kuwa nimekuja, kila kitu kitakaa sawa. Unajua wakati mwingine nawaza, hiyo mimba hainiumizi sana kichwa. Ila kinachonitesa sana ni kuhusu mama yako na vitu anavyokufanyia. Amejikuta na roho mbaya sana, anakufanyia vitu vya ajabu. Na yeye anakufanyia yote hayo kwa kuwa yeye sio mama yako mzazi. Huenda ndio maana anakufanyia yote hayo.
Sio mamangu mzazi?
Ndio.
Mbona mimi toka nazaliwa mpaka nimefikia umri huu najua kuwa yule ndo mamangu mzazi, na sijawahi kuambiwa kuna mama mwingine. Sasa kama yule sio mamangu mzazi, mamangu mzazi yuko wapi? Na mbona sijawahi kuambiwa kuwa mimi na shangazi? Na ulikuwa wapi siku zote?
Sesi, swali zuri sana wewe uliouliza. Ila usijali, kwa kuwa nimekuja utafahamu kila kitu. Kuna siri nyingi sana zimejificha mtoto wangu. Na wala usijali, hata yeye nimeshaonana naye mama yako, na natambua ujio wangu, na ndani ya hizi siku mbili tatu nitakuja pale nyumbani. Wewe nenda nyumbani ukapumzike.
Kila pumzi mzigo mzito, roho yangu imejaa simanzi.
Piano inalia noti za huzuni kama machozi yanavyotika. Hakuna neno, hakuna mfariji, kimya changu kinaongea mengi. Kimya changu ni wimbo wa roho usiosikika, la nahisi violini inatoa mlio wa maumivu kama moyo wangu ulivyovunjika. Kimya changu kina siri nzito ya upweke usiokuwa na mwisho.
Mama Sesi, tumejaribu kufanya uchunguzi wa Bravo kujua ni wapi ameelekea, hatujabahatika kupafahamu, na tumefanya msako wa nyumba kwa nyumba hadi kwao tumeenda, lakini hatujamkuta. Ila nikuahidi tu huyu Bravo tutahakikisha tumemkamata.
Nashukuru sana kwa jitihada zenu, mmenipambania sana mpaka hapa mliponifikisha. Lakini mimi nilikuwa naomba tu ili swala la Sesi naomba liishie tu hapa, maana binti mwenyewe naona kabisa haeleweki. Mara leo anasema hivi, kesho anasema hivi. Kwa hiyo sio mkweli kabisa. Mimi ningependa tu tuishie hapa kuhusiana na hii kesi, muendelee tu na kazi zingine.
Hatuwezi tukaliacha, tutahakikisha tumemkamata. Kama unavyonijua mimi ni Mbigili wa Namani, panya mstaarabu, mtoto wa mama Sabuni. Kwenye hizi kazi mimi ni mtaalamu sana. Hatuwezi tukaliacha, lazima tumkamate, ila akatoe ushahidi kule kituo cha polisi. Hapo ndipo tutakapomuelewa kama ni kweli au alisingiziwa.
Lakini mimi naona mpaka hapa nimenyoosha mikono.
Sawa Mama Sesi, nikuondoe shaka katika hilo. Hata mimi pia nimetoka shamba hapa ndo naelekea nyumbani, maana nilikuwa nimeenda kuangalia na palilia palilia mahindi hapo. Kwa hiyo niende nyumbani nikaoge ndo niingie kwenye majukumu.
Haya, asante sana. Nashukuru kwa kunipambania.
Basi sawa, tutaonana wakati mwingine.
Nafsi yangu yatulia, huzuni yatakaa. Kila pumzi nikivuta, maumivu yanazidi. Kumbukumbu za choma, mateso hayaishi. Kimya cha moyo wangu kina siri nzito, kilio kisicho sauti, machozi ya ndani. Upepo wavuma pole, ukibeba tabasamu lililopotea. Kimya cha moyo wangu hakitapata amani. Kila sauti ya kinanda inasikika mbali. Piano yangu.
Mama, nimevumilia sana, sasa inatosha. Umekuwa yani ukinipiga, ukininyanyasa, sasa mimi nimechoka. Hivi wewe kweli mamangu akunizaa? Uelewi kuwa ni hali gani nayoipitia? Na ukiendelea kunipiga hivyo ndio sitomtaja muhusika kabisa wa hii.
Nyamaza wewe mshenzi wewe. Hivi una akili kweli wewe Sesi wewe? Umepata wapi ujasiri wa kuzungumza na mimi huku umeshika kiuno? Eh? Umeota mapembe si ndio? Wewe naomba ushike adabu yako. Naomba ushike adabu yako Sesi, mimi ni mama yako. Hiyo mimba inakupa jeuri, si ndio? Acha upumbavu. Umesikia? Naomba uniheshimu, mimi ni mama yako. Puuzi mmoja wewe. Toka hapa.
Sio kama nimekuwa jeuri, mimi kupigwa sitaki.
Nimesema toka hapa. Alafu wewe mtoto wewe. Na leo utakula jeuri yako. Shenzi mmoja wewe.
Roho yangu imejaa simanzi, piano inalia noti za huzuni kama machozi yanavyotika. Hakuna neno.
Naomba uniambie ukweli. Kwa nini unisingizia hii mimba? Wakati tunaelewa kabisa kwamba mimi sihusiki kwa lolote, yaani hata kwa sekunde. Alafu dakika za jioni unasema mimi hii mimba kwangu. Sesi, nimewahi kukutongoza hata siku moja? Nimewahi kuambia mimi nakupenda? Kwa nini unisingizia sasa? Oya we. Nataka uniambie ukweli leo. La sivyo na kufumua haki ya Mungu. Na kufurumua leo. Sema ukweli. Kwa nini unisingizia?
Hapana Bravo. Naomba unisamehe. Mimi mwenyewe sikudhamiria kutaja wewe. Nilazimishwa tu. Ile siku baba alipotukuta mimi na wewe, akanilazimisha nikutaje wewe. Najua kwa Yesu mhusika wa hii mimba. Naomba unisamehe.
Wewe nyamaza wewe.
Kimya cha moyo wangu kina siri nzito, kilio kisicho sauti, machozi ya ndani, upepo wavuma pole ukibeba tabasamu lililopotea. Kimya cha moyo wangu hakitapata amani. Kimya.